Dadake ndo amekuja kuolewa bwana.
Kwa hiyo anaongea pale ni dada yake familia.
Ah? Familia imekuja kuongea tu.
Kwa upande wa
Lakini
bwana, mambo vipi hapa? Na miamba miwili hapa, na Morata hapa na brother hapa. Nazoea tu kumuita brother ila sijajua jina lake vizuri. Jina lako ni Morata, Amorata. Ukikataa ndio hivyo hivyo. Jina lako unaitwa nani?
Haaland.
Jina lako unaitwa Alan. Sio tena Morata.
Yote. Morata Haaland.
Morata, hivi hapo umesoma sana. Tunasikia hivi.
Ndio.
Miaka 7 huko school.
Ndio, niko school.
Bangu tunataka tusaidie kusema tu kindevu, kuna ndevu kwa Kiingereza. Kama uwezo unatuambia siwezi, kama unaweza unatuambia unaweza.
Siwezi right now.
Right now uwezi. Kwa nini sasa unaenda shuleni mwanangu?
Naenda shule.
Unaenda shuleni kufanya?
Kusoma.
Kusoma nini?
Kacho.
Unapanga kwenda college ndugu yangu?
Eh?
Unapanga kwenda college?
Hapana, napanga kwenda college.
Unapanga kwenda college? Kufanya nini?
Kusoma.
Kuhusu nini?
Kuhusu mambo ya business.
Business.
Yeah.
Unapenda kuwa mwana business? Ewa, mambo vipi? Tumeongea na Morata, mmesikia machache hapo kutoka kwa Morata, tunaenda kwa brother hapa.
sauti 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 kidogo.
Brother, mambo vipi?
Safi.
Uko fresh?
Niko fresh.
Nasikia wewe ni mwongeaji mzuri wa Kibembe.
Hapana, mimi sio mzoefu wa Kibembe
Kiswahili kingi.
sana tu.
Ametuambia sio mzoefu wa Kibembe, ni mzoefu wa Kiswahili. Tunataka atusaidie kusema neno moja tu. Uwaga wa shukurugi.
Hiyo ni ngumu kwangu.
Ni Mswahili huyu ambaye tunaye. Tunaenda kwa side nyingine. Tunataka tusaidie kutuambia kitu kimoja, kipi kikusikitishacho?
Bro, hiyo ndo neno. Hiyo hapo ndo mara yangu ya kwanza kusikia hiyo neno bwana.
Nilivyosikia bwana mkubwa alituambia kwamba Yesu mzoefu wa Kibembe, kwamba Kiswahili ndio chake, nimeona ametudanganya. Hivi nimeona vibaya ndugu yangu?
Hapana, ni kweli yani.
Kwa nini sasa mwanzo ulitudanganya wakati wewe ni mwongeaji wa Kibembe?
So unajua mdomo hauna break.
Mangu tunajua mambo ya kujua Maijumaa unayajua sana.
Sana tu yani.
Ijumaa ni siku ngapi?
Ah? Siku ya tano.
Ijumaa. Alhamisi.
Siku ya nne.
Mwanangu mbona kumepatia sana?
Kawaida.
Hivi ndugu yangu tunasikia hapa kuna demu ambaye anakulilia sana kwamba umemwacha.
Acha kuingia kwenye mada kama hiyo. Ukiingia kwa hiyo mada hapo unanikimbiza sasa hivi.
Nasikia kuna mwanadada anasema kwamba nakupenda afu wewe ndio umeleta uzinguzi nini?
Wa wapi wewe? Vitu gani hivi?
Hapa hapa ambako tuliko ndugu yangu.
Achana mambo kama hayo ndugu yangu bwana.
Kwa hapa Dayton, hapa Dayton kabisa unakataa, hauna naye.
Ongea ongea kwenye mada ni hakuna hata umoja ambao niko nayo.
Eh bwana, tuko hapa tunasikia Morata hapa amekuja hapa kwao kuna kitu cha kuja kutoa pesa. Tunataka tujue kwamba wamekuja kuoa wakina Morata au wakina Morata ndio wamekuja kuoa.
Dada yake ndo amekuja kuolewa.
Kwa hiyo wa Morata ndio wamekuja kuoa au vipi?
Hapana, dada yake amekuja kuolewa. Dada yake
Dada yake amekuja kufanya nini?
kuolewa.
Sasa tunauliza kwa upande wa wakina Morata, katika familia ya wakina Morata.
Ni dada yake, sio familia yote bwana.
Hivi ukituambia ni familia yake, kwa hiyo ukituambia ni dada yake tu, kwa hiyo hizo pesa anayechukua ni dada yake.
Hapana.
Anayechukua nani? Anayechukua nani?
Yaani hapo mimi sijui mwenye anaweza kachukua hizo pesa.
Kwa hiyo wanaoongea pale ni wakina dada zake.
Hapana.
Ni wakina nani?
Si familia.
Ndio yani, kwa hiyo familia ndio imekuja kuolewa au ndio imekuja kuoa?
Hapana, dada yake ndo amekuja kuolewa.
Haujanijibia, familia ndio imekuja kuoa au kuolewa?
Nimesha kujibu. Wamekuja dada yake ndo amekuja kuolewa bwana.
Kwa hiyo anaongea pale ni dada yake familia.
Ah? Familia imekuja kuongea tu.
Kwa upande
Lakini mwanakuja kuolewa ni mwanamke.
wa kuoa kuolewa. Familia imekuja kuongea kwa upande wa kuoa au kuolewa.
Hiyo kali hiyo.
Naulizia familia imekuja kwa upande wa kuoa au kuolewa ya wakina Morata.
Hiyo ni kali. Familia ya nani? Yaani dada yake ndo amekuja kuolewa.
Sasa familia ambayo iko humo ndani ambayo inaongea maneno
Wanakuja kuongea tu maneno.
ya kuoa au kuolewa,
Eh?
ya kuja kuolewa au kuoa.
Hiyo kali hiyo baba.
Familia, naulizia familia ya kina Morata iko upande upi, wa kuolewa au wa kuoa?
Sijui.
Haujui ndugu yangu.
Yes.
Amorata, mambo vipi?
Poa poa.
Hivi hapa tunasikia kwamba kuna watu wamekuja kuoa, sivyo?
Ndio.
Tunataka tujue familia yako imesimama kwa upande wa kuoa au kuolewa.
Upande wa kuolewa.
Kwa hiyo mnakuja kuolewa.
Hapana, sio wanaume, ni wanawake. Ni mwanamke ndo amekuja kuolewa.
Si umesema kwamba familia yenu imesimama upande wa kuolewa?
Ya, ndio.
Kwa hiyo nyinyi ndio mmekuja kuolewa.
Hapana, ni dada yangu ndo anakuja kuolewa.
Kwa sasa nyinyi mko kwa upande upi sasa? Mko kwa upande wa dada yako kwa kuoa au ya kuolewa?
Upande wa dada yangu kwa kuolewa.
Kwa hiyo nyinyi ndio mnakuja kuolewa ndugu yangu. Ewa, huyu ndio Mr. Morata mwenyewe ambaye dada yake amekuja kuolewa. Anatuambia kwamba yeye amesimama upande wa kuolewa pamoja na dada yake. Si hivyo ndugu yangu? Tunamwona Morata ana furaha sana na pesa na ameshakubali kusimama upande wa kuolewa pamoja yake yeye na dada yake. Kwa hiyo una neno gani kwa kuambia watu ambao wamekuja kuwaoa?
Sijakuja kuolewa jana.
Kwa wale watu ambao wamekuja si uko upande wa dada yako wa kuolewa?
Hapana, niko upande wa dada yangu kwa kuolewa, yeye anaolewa.
Yeah. Sasa kama uko upande wa dada yako kwa kuolewa, wale ambao wanakuja kuwaoa nyinyi na dada yako unaweza kuwashauria nini?
Naweza nikawashauria, kuwashauria nini? Sina cha kuwashauri kwa sasa kwa sababu sijawaona.
Kwa hiyo hawajaona mtu ambaye amekuja kuwaoa.
Sio mtu ambaye amekuja kutuoa.
Umesema kwamba umetuambia kwamba umesimama upande wa dada yako wa kuolewa. Si ndio hivyo?
Ongea Kiswahili cha
Umesimama upande wa dada yako kwa kuolewa, ndio Kiswahili fasaha.
hapana, nimesema
Ndio ndio umefanya nini? Uno mwana mojiba na kewe asona. Ewa, Amorata amesimama upande wa dada yake kuolewa, na yeye pia hapa ni mwali wa ndani. Ya wote ndio wamekuja kuolewa kama kisa alivyotuambia peke yake na mdomo wake. Si umetuambia umesimama upande wa dada yako wa kuolewa, eh?
Hapana.
Na swali ya uzushi, si ule bini.
Hey. Oh, jomo.
Sasa tulichuma sana, tuko sisi wote.
Ushimbosoleyo.
Tuko sisi wote inabidi tujuliane sisi wote. Mambo vipi bro?
Kaleka. Safi. Kaleka.
Ya tunaenda kwa Morata. Morata mambo vipi?
Kanja ushimbosola.
Mambo vipi katango jibia? Mambo vipi?
Kanja ushimbosola.
Safi safi.
Sio kwa jibia kwanza.
Kanja ushimbosola.
Ewa, tuna Morata hapa ambaye amekuja kuolewa, tunaona hasira ni nyingi kwa kuolewa kwake. Hataki hata kutuambia mambo ambayo yanaendeka. Hata hali tukimjibia hataki vipi?
Poa poa kijana.
Ya Morata yuko poa. Hapa nina vijana wawili na chupa yangu hapa, ningetaka kidogo anisaidie kuniambia hii rangi kwa Kiingereza, kwa Kiswahili.
Rangi gani?
Hii rangi kwa Kiswahili.
Anza kule bro.
Anatuambia tuanze huko.
Oshimbosola. Waje
Ewa,
Mada hii.
anatuambia kwamba eti ni mada yake. Tunaanza kwa mwenye mada sasa. Hii hapa ni chupa ya orange, tunataka atusaidie kusema kwa Kiswahili.
Hii ni rangi ya hapana, sio chungwa wewe.
Wangu ni rangi ya nini?
Ya chungwa.
Eh bwana, Mr. Morata hapa anatuambia ni rangi ya chungwa ambayo ni orange. Macho ya mwana wa macho. Mwana wa macho unwa. So hapa Bwana Morata ametuambia kwamba ni chungwa.
Ya, ni rangi ya chungwa.
Ya kijana hapa anakataa. Bro, umekataa. Hii hapa ni rangi ya nini?
Hiyo hapo sijui kama ni rangi gani. Sijui na wewe unatuambia ni rangi gani.
Hii hapa mimi ningeomba hapo watazamaji mshushe comment hapo ili baadaye mimi niwatolee jibu ambayo nimeipata.
Mimi nimeshindwa.
Mshushe kwanza comment ndio nitawatolea jibu ambayo ninayo mimi.
Hapana, na wewe ni rangi gani?
Sababu ili swali nataka tena nimuulize mtu mwingine. Sitaki waniulize kwa sababu mimi ni mtihani wangu. Au vipi? Tumtapata majibu mkishatoa kwenye comment. Morata ametuambia kwamba ni chungwa.
Katango ojo ojo.
Ewa Morata, hapa tuna rangi zifuatazo kama tatu hivi. Ningetaka tusaidie kutusema nazo kwa Kiswahili. Upo tayari baba?
Rangi ya wapi na?
Hizo tatu hapo.
Hizi tatu hapa.
Hizo tatu.
Yeah. Kuna maandishi matatu na kila maandishi hapa na rangi yake.
Hii ni ya blue.
Blue ni Kiingereza, tunahitaji mkiswahili. Kuna rangi tatu bro. Ukiziweza hizo unapigwa 100 bro.
La pia.
Haki ya Mungu. Na ukasha hapo 100 hapa hapa. Yeah. Na ukasha hapo 100 hapa hapa.
Brengelewa.
Tangolo lecho kwanza hapo basi.
Mimi na ukasha hapo 100.
Kwa hiyo tunaanza hapa.
Na tomana ntebiko eta ole bya hivi ni molo.
Blue. Baba.
Ole chembe ni mode pesa.
Yana leo mchamba. Na?
Hapana nocho tenda nda tenda mo.
Oh, tenda na wache na MYS nchi.
Basi ndo etane ende simu ele na password.
No secha password anu anu. Ni secha password sure.
Ataje basi hata hizo tatu zenye mabaki.
Ya, hizi rangi tatu tu kwa Kiswahili.
Yeah. Kanja na bofu.
Ya, naona bofu wake ndo msomi kabisa na bofu wake anasema eti kazi ndogo hiyo.
Mimi
Bofu hapa kuna rangi tatu tu tungetaka tusaidie kusema kwa Kiswahili.
yaani hapo ambao naweza nikajibu mbili tu.
Hapa tuna blue, tuna red pamoja na yellow. Tungesaka hizo rangi sasa tuambie nazo kwa Kiswahili.
Mimi nataja mbili kwa sababu hiyo
Jaribu basi.
hapo kuna njano na nyekundu. Lakini hiyo ya blue hapo tunaongea kwa Kiingereza, hiyo kwa Kiswahili sijui.
Kwa nini usijue kwa Kiswahili rangi moja wakati tumeweza mbili?
Sijui unaweza ukaniambiaje hiyo blue kwa Kiswahili hata na wewe.
Kwa hiyo wewe haujui.
Sijui, yes.
Blue hujajua kabisa.
Yeah.
Ngoja kwa tuende kwa master hapa. Master, blue inaitwaje?
Sasa Kiingereza itende vipi?
Ya?
Kiingereza.
Ndengereza ne Swahili huko hapo mbwa changa.